Lakini hawa ni nani M23 na kwa nini kuibuka kwao upya kumechochea upinzani, ghasia na wasiwasi wa kimataifa? Haya ndio unayopaswa kuyafahamu kuhusu M23, chimbuko lao na mgogoro unaosambaa huku Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Karibu, mimi ni Dukedom Makore. Katika wiki za hivi karibuni, kikundi cha M23 kimerudi tena kwenye vichwa vya habari vya kimataifa kwa kuiteka Goma, mji muhimu upande wa mashariki mwa Kongo. Kikundi cha waasi wa M23 au harakati za Machi 23 zimepewa jina hilo kutokana na mkataba wa amani wa mwaka 2009 kati ya serikali ya Kongo na kikundi cha waasi kinachoongozwa na Watusi CNDP. Makubaliano hayo yaliahidi kuwaigiza waasi katika jeshi la taifa na ulinzi kwa jamii za Watusi, lakini alikutekelezwa kikamilifu na kuzusha uasi wa M23 mwaka 2012. Licha ya kushindwa mwaka 2013, kikundi hicho kilirejea tena mwaka 2021 na kuchochea mgogoro huku mashariki mwa Kongo. Wiki hii M23 ilichukua udhibiti wa Goma, mji wenye watu takriban milioni 2 na kituo cha kibinadamu, ukiwemo uwanja wake wa ndege na kukata njia muhimu za kufikisha misaada. Shambulizi hilo liliua watu kadhaa walioachwa mitaani, hospitalini zikilemewa na taarifa za uporaji na uvunjaji wa haki za binadamu. Maelfu walikimbia mji huo wakati waandamanaji mjini Kinshasa walishambulia balozi kadhaa za nchi ambazo zinazishutumu kuwa zinasaidiwa na M23 ikiwemo Rwanda. DR Congo inaishutumu Rwanda kwa kuisaidia M23 ili kunyakua utajiri wa madini yaliyoko katika kanda hiyo, madai ambayo yanakanushwa na Rwanda licha ya ripoti za Umoja wa Mataifa kuunga mkono tuhuma za Kongo. Mgogoro huo unakisi vita kadhaa vya Kongo huku nyuma ambavyo viliua mamilioni na kuyumbisha ukanda huo. Huku mvutano ukiongezeka, jumuiya ya kimataifa inahofia mgogoro huo unaweza kuongezeka kwa vita vipana zaidi vya kanda hiyo, kuzidisha hali mbaya zaidi ya maafa ya binadamu na kutishia amani iliyo hatarini katika eneo la Maziwa Makuu. Mimi ni Dukedom Makore na hii ndani ya Dukedom Media.